Oi, karibu sana kwenye W News kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa MILLZ aka Nick Mills. Baada ya good time, now it's better time ya kuipokea album mpya ya Davido ambayo itatoka mwezi Julai mwaka huu, na amethibitisha humo ndani kutakuwa na kolabo na Nicki Minaj. Sasa story kubwa ni kwamba Davido baada ya kutweet kolabo yake na Nicki alichukizwa sana na comment ya shabiki wa Wizkid ambaye alimwambia kwamba kama ingekuwa ni kolabo ya Wizkid na Nicki, basi Nicki angekuwa mstari wa mbele kuitangaza kolabo hiyo, so Obio inabidi awe mpole. Baada ya tweet hiyo, Davido alimwijia juu shabiki huyo na kusema kwamba anampenda sana Wizkid na kumalizia na bonge moja la tusi ambalo lilikuwa direct kwa mashabiki wa Wizkid. Mtoto wa Michael Jordan, Marcus Jordan, amemvimbia kifua baba yake mara baada ya kusikia kwamba baba yake aliwahi kulipiga chini dili la dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni sawa na bilioni 229 za Kitanzania. Dili ambalo ilimtaka MJ kutokea kwenye hafla fulani hivi kwa masaa mawili, lakini alilikataa. Marcus alifuata ukurasa wa Twitter wa Complex Sports ambao waliweka story hiyo na kuwaambia kwamba wangemcheki yeye basi angemaliza mchongo faster, lakini sio baba yake. Mimi naitwa MILLZ Nick Mills and that's what I have leo kupitia W News kupitia Wasafi Digital.